Leo Chama cha Mapinduzi CCM kimemteua katibu mkuu mpya ambaye ni Emmanuel Nchimbi. Emmanuel Nchimbi ashaikuwa mjumbe katika kamati mbalimbali ndani ya Chama cha Mapinduzi CCM. Baada ya uteuzi huu nimeona nikuletee video mbili za Emmanuel Nchimbi akiwa anaonesha misimamo mikali akiwa ndani ya Chama cha Mapinduzi. Tukumbuke katika moja ya chaguzi zilizopita, wakati Chama cha Mapinduzi CCM kikiwa kinataka kumteua mgombea wa urais, nikimaanisha kamati kuu, Emmanuel Nchimbi alitoka nje kuonesha kuto kukubaliana na maamuzi ya kamati kuu, na hii akiwa anasema ni kutokana na kuonekana wale ambao wanaonekana kupendwa zaidi kuachwa kwa kile kilichodhaniwa kigezo cha nidhamu. Na video nyingine pia ni hii ambayo alikuwa akitoa maneno yake katika mkutano wa kamati kuu ya Chama cha Mapinduzi CCM, akiwa anaonya au akiwa anasema ukiona mtu baada ya uteuzi ananungunika hujue hamkuwa naye. Kwa hiyo hizi ni video mbili, zitazame.
Katika shughuli ya leo, kikao chetu hakikupokea majina yote, tuliletewa majina machache yaliyojadiliwa na maadili ambayo ni kinyume cha kanuni. Lakini pili, katiba yetu inataka mtu anayekubalika ndiye apewe nafasi ya kwanza. Lakini kikao cha leo kilionyesha kuminya wanaokubalika kwa faida ya wasiokubalika. Kwa hiyo kwa sababu hiyo sisi watu watatu ambao ni Mheshimiwa Sophia Simba na Mheshimiwa Kimbisa Adam, wajumbe wa kamati kuu, tumewataarifu wenzetu kwamba tunajitenga na maamuzi ya kikao hicho na tunatangaza kuto kuyaunga mkono.
Majina machache ni majina gani hayo? Tutajie majina machache hayo.
Sofia
Majina machache ambayo yameteuliwa.
yale atawapa. Wataarifu wenzetu kwamba tunajitenga na maamuzi ya kikao hicho na tunatangaza kuto kuyaunga mkono.
Majina machache ni majina gani hayo? Tutajie majina machache hayo.
Sofia
Majina machache ambayo yameteuliwa.
yale atawapa na katika mchakato wa chama cha siasa, makundi ni utaratibu wa kawaida na kupishana katika mchakato wa uteuzi ni jambo la kawaida, lakini mkishafanya uamuzi, kuacha uamuzi mliokubaliana ni usaliti.
Tutajie hayo majina.
Kwa hiyo kipimo cha uaminifu wa chama ni mchakato mgumu. Kiona mtu baada ya uteuzi anaendelea kunungunika nungunika, ujue hamkuwahi kuwa naye, alikuwa anajidai yuko na nyie.